Hotuba Mlimani sehemu ya 5 kipengele D. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Mathayo 5 mstari wa 5. Baba yetu mwema, Mungu mwenye nguvu, unayetupenda sana, asante katika siku ya leo. Asante kwa kutuamsha salama. Jina lako liweze kuhimidiwa. Katika siku ya leo, rafiki yetu mwema, tunaomba ukawe pamoja nasi. Roho wako mwema akatufundishe, akatusaidie kuyashika yote ambayo tunaenda kujifunza, akatunyenyekeze chini ya miguu yako, akatupatie upole, upole ule wa kimbingu ambao katika hali zote ule upole na amani haiwezi kuondolewa. Rafiki yetu mwema, asante kwa kuwa umetusikia kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Mpendwa msikilizaji, kama tukimpokea Kristo ili akae ndani yetu, tutajawa na amani moyoni, ambapo ni amani inayotoka kwa Mungu, amani ipitayo akili zote. Mwokozi wetu alipokuwa hapa duniani, ijapokuwa aliishi kati ya mashindano na mashambulio mengi, lakini maisha yake yalijawa na amani. Na mtoto wa Yesu, mtoto yeyote wa Yesu, tunatakiwa tuige nyayo za Yesu. Hata kama tunapitia magumu na kudharauliwa kiasi gani, tumwombe Mungu akae ndani yetu ili tuweze au tuwe na amani siku zote. Mpendwa msikilizaji, adui zake Yesu waliomkasirisha wakimtafuta ili wamkamate Yesu, alisema katika kitabu cha Yohana 8 mstari 29, naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Dhoruba yoyote ya hasira ya kibinadamu au shetani, Yesu alikabiliana nayo na hakuweza kuchafua au kuchafua amani aliyokuwa nayo moyoni mwake kwa kumshiriki Mungu. Pale ambapo alikuwa anashirikiana na Mungu, hiyo hali ya amani haikuondolewa kabisa. Mpendwa msikilizaji, vipi kwa upande wetu tunapokasirishwa na binadamu, tunapokasirishwa na kitu chochote, tunafanyaje sisi? Je, tunachafua amani tulio nayo moyoni mwetu au amani inabaki pale pale? Iwe wakati wa furaha au huzuni, tumwombe Mungu sana atusaidie ili hali ya maisha inapobadilika, iwe huzuni au furaha, katika hali zote tusiondoe amani na tusitende dhambi. Maana Yesu katika hali zote, iwe kudharauliwa au kusifiwa, moyo wake ulikuwa pale pale. Hakukuwa na kulaumu wala kukosa amani. Na Yesu anasema, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, katika Yohana 10 mstari 27. Lakini Yesu anaendelea kusema katika kitabu cha Mathayo 11:29, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mpendwa msikilizaji, Yesu anasema tujitie nira yake ya huduma kwa kumtukuza Mungu, ndipo tutaona kuwa nira ile ndiyo laini na mzigo ni mwepesi sana. Mpendwa msikilizaji, tunapojipendelea wenyewe huwa tunaharibu amani ya moyo na utu wetu wa kale kama bado uko hai, yaani kama tunaendelea na tabia zetu zile mbaya za nyuma kabla ya kumpokea Yesu, tunakuwa tayari, tunakuwa tunaharibu amani ya moyo na tunakuwa tayari kujilinda kwa mambo yanayotudhiri. Na Yesu anatamani tuondoe hii hali ya utu wetu wa kale, na tukibaki na utu wa kale tunakuwa tunajitia uchungu. Lakini ikiwa tumekufa na uzima wetu umefichwa pamoja na Kristo kwa Mungu, hatutaona uchungu kwa lawama yoyote. Pale tunaposhambuliwa hatutaona uchungu kwa lawama, hatutaona uchungu katika dhihaka, kudharauliwa na mambo kama hayo hayataweza kuchoma mioyo yetu kabisa. Na ukisoma katika Wakorintho wa kwanza mstari wa 13, Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 4 hadi wa 8, mojawapo ya mambo ambayo yameorodheshwa ya upendo, anasema kwamba upendo hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Kwa hiyo tukiwa na upendo hatutaweza kuona uchungu. Yesu akikaa ndani yetu tutapewa upendo ule wa kimbingu, na tukishapewa upendo ule wa kimbingu hatutaona uchungu, hatutahesabu mabaya. Baba yetu mwema, asante kwa kuwa leo umekaa ndani yetu. Asante kwa kuwa umetupatia upole na unyenyekevu. Asante kwa kuwa umetupatia nguvu ili katika hali zote tusibadilike, tuendelee kukutii hata kama tunapitia changamoto au raha. Tuendelee kuwa na amani ya moyo katika hali zote. Asante kwa kuwa hata kama maadui wanatuwinda, wanatuonea hasira, shetani anatuwinda, anatamani tutende dhambi, lakini Baba utakuwa pamoja nasi. Asante kwa kuwa hata kama mwanadamu anapotuonea hasira, kwa sababu wewe utakuwa ndani yetu, hatutaweza kuichafua amani ambayo Baba umetuachia sisi, ambayo ni amani umetupatia sisi. Tusaidie tujifunze kwako, kwa kuwa wewe ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Upendo wako Kristo na amani yako Kristo na viwe pamoja nasi milele zote, kupitia jina la Yesu Kristo. Amina.
Nitapambana sichoki,